Dear listener and my viewer, I would like to take this chance to welcome you once more to the continuation of the series that we had already started about prophecy in the sanctuary or prophecy from the sanctuary. We had looked at season 1, which talked about his way is in the sanctuary. If you didn't get a chance of listening and watching that study, please go back and listen to it because it is season 1. We again moved forward and we entered into season 2, which talked about the sanctuary feasts, sherehe za hekalu. We started and we looked the first part, first feast that the Israelites used to celebrate, and it was Passover. And we said it was celebrated in their first month every year, and the date was 14th of the first month, which was Nisan, the month of Nisan, Nisan 14th. If you have not gone through the study, I will wish and request you to go and do a follow-up on the study. Today, we want us to continue with the remaining feasts. So today is the second part, part 2 or episode 2 of the second season about prophecy in the sanctuary. The Sanctuary Feasts, episode 2. And I want to begin by saying Passover was their first feast that God told them to celebrate. Sherehe ya kwanza ilikuwa ni sherehe ya Pasaka. Sherehe ya pili tunataka tuanze kuzungumza sasa kuhusiana na sherehe ya pili ambayo Waisraeli walikuwa wanaambiwa washerekee walipokuwa wanatembea na ile tent ambayo nilishaonyesha, ile mahali patakatifu walikuwa wanajenga walipokuwa wakielekea katika nchi ya Kanaani, ile sehemu ya ibada ambayo Mungu alikuwa anataka kuishi hapo, uwepo wa Mungu ulikuwa unataka kukaa huko. Kwa hivyo Mungu aliwaambia wafanye sherehe kwa miaka, na kwa mwezi wa kwanza baada tu ya Pasaka kusherekewa tarehe 14 mwezi wa kwanza, sherehe ya pili ilikuwa inaingia among the spring festivals ambayo nilishataja. Sherehe ya pili ilikuwa the Feast of Unleavened Bread, mikate isiyotiwa chachu, sherehe ya mikate isiyotiwa chachu. Tunataka tuangalie ilikuwa inafanywa lini, alafu tuangalie ilikuwa inawakilisha nini kwa mpango wa wokovu, alafu tusonge mbele katika sherehe nyingine ya tatu. So jambo la kwanza, this Feast of Unleavened Bread we can get from the book of Leviticus chapter 23 verse 6 up to verse 8. Pia utasoma Leviticus 23 verse 9 to verse 14. Mambo ya Walawi 23:6. Endelea tu hadi aya ya 14. Hii sherehe ilikuwa inasherekewa lini? Ilikuwa inasherekewa tarehe 15. Baada tu ya Pasaka tarehe 14 mwezi wa kwanza, tarehe 15 sherehe ya mikate ya kukula mikate isiyotiwa chachu inaanza, na ilikuwa inafanywa kwa wiki moja kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 21 katika mwezi huo huo wa Nisani. Kwa hivyo ilikuwa ni wiki nzima. Pasaka ilikuwa tu ni kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14. Lakini sasa hii Feast of Unleavened Bread ilikuwa inaenda kwa muda gani? Wiki moja. Je, Ilikuwa inawakilisha nini? Just as Christ fulfilled the Passover feast in his own death on the cross, so did he fulfill the ordinance of the Feast of Unleavened Bread. The Israelites were to eat the Passover lamb with the unleavened bread and bitter herbs. Hope you remember. Before his death, Christ said the following in relation to the unleavened bread at his Last Supper with the disciples. When you read the book of Luke chapter 22 verse 19, the Bible says, "And he took bread and gave thanks and brake it and gave unto them, saying, This is my body which is given for you." Sikiza kwa makini nikieleze jinsi Kristo alivyotimiza ile sherehe ya Pasaka kupitia kifo chake msalabani. Vivyo hivyo aliitimiza pia hii sherehe ya kula mkate ambayo haijawekwa chachu ama yeast ama baking powder, haijawekwa. Yesu alitimiza. Alitimiza vipi? Sikiza. Waisraeli walikuwa wakila Pasaka pamoja na mkate isiyotiwa chachu, wakimchinja yule kondoo wa Pasaka, wanaila pamoja na mkate ambayo haijatengenezwa na baking powder, haijatengenezwa na chachu, na walikuwa wanakula na bitter herbs, mboga kali kali. Sikiza, kabla kifo cha Kristo, Kabla kifo cha Kristo, Kristo alisema maneno yafuatayo katika kitabu cha Luka 22:19. Alichukua mkate akaiombea. Baada ya kuiombea akasema, akipeana wanafunzi wake, huu ndio mwili wangu ambao umetolewa kwa ajili yenu. Kwa hivyo kulingana na Yesu, huo mkate ulikuwa unawakilisha nani? Mwili wake mwenyewe. Acha nikuambie maneno yafuatayo. According to Jewish tradition, the unleavened bread was to be marked with stripes and pierced through with holes in the process of cooking. Kulingana na utamaduni wa Wayahudi, wa Waisraeli, walivyokuwa wakitengeneza hii mkate, walivyokuwa wakiandaa huu mkate jikoni, walikuwa wanafaa kuchora alama. Walikuwa wanafaa kuweka alama za viboko. Zinakaa hivi, unaweka hizo alama za viboko za mijeledi kwenye hiyo mkate isiyotiwa chachu. Na pia ulikuwa unafaa kutoboa shimo, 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 toboa, toboa kwa hiyo mkate shimo. Unajua siku hizi kuna maandazi ambazo zinauzwa ambazo zimetobolewa shimo. Mimi sijui unahitaji upande wenu, lakini upande wetu nilipolelewa inaitwa mahamri. Tobolewa mashimo. So wakati ule mikate hizo zilikuwa zimeandaliwa, kwanza zina viboko, michoro za viboko. Pili, zina shimo ambazo zimetobolewa wakati wa kupika. Sherehe hii pia, this ordinance is also clearly seen in the sacrificial death of Christ for mankind. Sherehe hii, utimizo wa sherehe hii inawekwa wazi kabisa na inaonekana wazi wakati Kristo alitoa maisha yake kwa ajili ya wanadamu. In his trial, Christ endured several stripes on his body from Roman soldiers. Luke 19 verse 1 to 3, Mark 15 verse 15. Yaani ni kwamba Yesu alitimiza huu mkate. Kweli huu mkate ulikuwa unawakilisha mwili wa Yesu. Kivipi? Yesu alivyokufa msalabani, jambo la kwanza alipokea viboko kwa mwili wake. Jinsi ambavyo mkate ulifaa kuchorwa viboko juu yake, vivyo hivyo Kristo alivyokufa msalabani alipokea viboko kutoka kwa askari wa Kirumi. Kitabu cha Yohana 19:1-3. Kitabu cha Marko pia 15:15 inaeleza maneno hayo. Hakupokea mijeledi peke yake. In fact, the book of John chapter 19 verse 34 to 37, Biblia inasema finally on the cross he was pierced through on the side by a Roman soldier. Yesu akadungwa sehemu ya kando, atoa damu na maji, akatimiza jinsi ule mkate ulikuwa unafaa kuwa mijeledi na shimo zimetobolewa. Yesu naye alipigwa mijeledi na akadungwa na mkuki. Wapendwa, sherehe hii ya mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ni kiwakilishi, ilikuwa inawakilisha, ilikuwa ina point, ni kiashiria ya maisha makamilifu, kafara kamilifu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mkate wa kweli ambao ulishuka kutoka mbinguni. Hii mikate ingine ilikuwa tu ni kuwakilisha Yesu ambaye alikuwa mkate halisi, mkate wa kweli. Kitabu cha Yohana 6:33, soma 35 na pia soma 48, soma 50 na usome 51. Kupitia utiifu wa Yesu kamilifu, his perfect obedience, through his perfect obedience of the law of God, our Redeemer could ascribe his righteousness unto all those who came to believe in his atoning death. Yaani kupitia utiifu wake kamili wa sheria ya Mungu, Mwokozi wetu angeweza kumwekea mtu, kumhesabia mtu tabia yake hiyo kamilifu ya kutii sheria ya Mungu. Angeweza kumwekea mtu, kutransfer, kuascribe, kumvisha tabia yake hiyo kwa yeyote ambaye angekuja kuamini damu yake ya kutupatanisha na Mungu msalabani. Ndio maana Wakorinto wa pili 5:21 inasema Christ who knew no sin was made sin for us so that we can become his God's righteousness in him. Kwa hivyo sherehe hizi zilikuwa pia zinasisitiza ukweli kwamba watu wa Mungu wangeweza kushinda chachu ya dhambi. Maana chachu ilikuwa inawakilisha dhambi. Huo mkate usipowekwa chachu inawakilisha kwamba hakuna dhambi. Chachu ni dhambi. Mwili wa Yesu ulikaa bila dhambi. Ndio maana huo mkate haukuwa unafaa kuwa na chachu. Kwa hivyo ulikuwa pia unawakilisha kwamba watu wa Mungu wangeweza kushinda chachu ya dhambi katika maisha yao peke yake kupitia nguvu ya Pasaka, mwana kondoo ambaye ni Pasaka, mwana kondoo wetu Pasaka. Wakorinto wa kwanza 5, soma mstari wake wa 6, soma 7 na usome 8. Soma pia Ufunuo 12:11, inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hawezi shinda dhambi bila nguvu ya Yesu Kristo na bila damu yake. Ndio maana Pasaka Ilikuwa inaunganishwa na mikate usiotiwa chachu. Sasa sherehe ya tatu, sherehe ya kwanza ni Pasaka, sherehe ya pili mkate usiotiwa chachu ilienda hadi tarehe 21st. Sherehe ya tatu, ya pili ilikuwa the Feast of Unleavened Bread, ya tatu the Feast of First Fruits. First fruits, mazao ya kwanza, uzao wa kwanza ama matunda ya kwanza. Sikiza, ilikuwa inapatikana katika kitabu gani? Kitabu tu cha Walawi 23:9 hadi 14. First fruits. Acha niwaambie ni wakati gani ulikuwa unasherekewa. Ilikuwa within the week-long festival of unleavened bread is the feast of first fruits, which is celebrated in connection with barley harvest. Yaani hii sherehe ya first fruits ilikuwa inasherekewa katikati ya hiyo wiki moja ya kukula mikate isiyotiwa chachu. Sijui kama tunapatana. Katikati hapo, umeona siku ya pili. This festival took place on the second day of the feast of the unleavened bread. Usikumbuke hii sherehe ya mkate usiotiwa chachu ilikuwa inafanywa tarehe 15. Maana Pasaka ilikuwa tarehe 14. Tarehe 15 ilikuwa Feast of Unleavened Bread. Tarehe 16 ilikuwa inaendelea. Lakini kwa hiyo tarehe 16 unapoendelea kusherehekea mkate usiokuwa tiwa chachu hadi tarehe 21, tarehe 16 ulikuwa unafanya sherehe nyingine ndani tena. It was a feast within a feast. I don't know if you are getting me, my friend. It was a feast that was celebrated the second day of the Feast of the Unleavened Bread. This period is actually the 16th day of the first month in Nisani. During this festival, the Israelites will bring a sheaf of the first fruits of their harvest unto the priest. Wakati wa hii sherehe, Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanachukua mavuno yao ya kwanza ya matunda, na pia walikuwa wanavuna pia bali, hii bali ya kuunda ngano na vitu fulani na hata vitu fulani hapo mingi mingi. Walikuwa wanaichukua wanaipeleka mazao ya kwanza, wanaiunda kama tita hivi, alafu wakichukua wanaipeleka kwa kuhani, priest, na kuhani anaipokea, anaenda nayo hadi katika hekalu, the sanctuary. The priest will wave the sheaf before the Lord to be accepted on behalf of the people. Kwa hivyo anachukua, anaitikisa mbele ya Mungu after, ili Mungu apate kuikubali. After the first fruits is accepted by the Lord, baada ya Mungu kukubali hiyo first fruits, the people could now go and gather the bulk of the remaining harvest. Watu sasa walikuwa wanapewa go ahead, mwende sasa mvune kila kitu kwa shamba sasa, musanye. Kwa hivyo first fruits ilikuwa ni ishara baada ya Mungu kuikubali, ilikuwa inawakilisha kwamba watu sasa wangeendelea kuvuna mavuno mengi, sasa warudi. It was a go ahead. It was a representation of the harvest that will be coming. Sikia, je, ilikuwa inawakilisha nini katika maisha ya Kristo sasa na katika maisha ya Wakristo sasa? Sikia, Christ fulfilled the festival of the first fruits through his resurrection from the grave. Yesu alitimiza hii sherehe wakati alipofufuka katika wafu, katika kaburi. Alitimiza vipi? The Apostle Paul did not mince words when he wrote the following concerning the fulfillment of this feast. 1 Corinthians 5:15 verse 20. See also 1 Corinthians 15 verse 23 and 1 Thessalonians 4 verse 16. The Bible says, but now in Christ, now is Christ risen from the dead And become the first fruits of them that slept. Wow. Maandiko yanasema sasa Kristo amefufuka katika wafu na amekuwa matunda ya kwanza, mavuno ya kwanza, malimbuko. Kiswahili imetumika neno limbuko, first fruits, limbuko ya kwanza, limbuko ya wafu, limbuko ya wale ambao wamekufa kaburini. Wapendwa, ni jambo la kufurahisha kuzingatia kwamba jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wanaleta hiyo malimbuko katika sehemu ya ibada ili ipate kuwakilishwa kwa Mungu, apate kuikubali kupitia kuhani. Vivyo hivyo Kristo naye alijipeleka, alipresent himself to the Father. Kristo naye alijipeleka baada ya kutimiza hiyo first fruit katika wafu, alijipeleka kwa Baba. Vile vile mavuno yalikuwa yanapelekwa kwa priest pale kubalikwa na Mungu. Vile vile Yesu alijipeleka, alipresent himself to the Father immediately after his resurrection to hear the assuring words that his sacrifice on behalf of a mankind had been accepted. Vivyo hivyo tu Yesu alijipeleka kwa Baba baada tu ya kufufuka. Alienda mbinguni haraka sana kabla kama mtu yeyote ajui. Kaenda mbinguni akarudi. Alienda mbinguni kuhakikisha Mungu mwenyewe amhakikishie kwamba amekubali kafara yake kwa ajili ya wanadamu, badala ya wanadamu. Utasoma kitabu cha Walawi 23:10 hadi 11, alafu linganisha na Yohana 20:17. Yesu mwenyewe baada ya kufufuka alimwambia Maria, ule Mary Magdalene, alimwambia Mary Magdalene alikuwa anataka kumguza, akamwambia Mary Magdalene, usiniguze maana bado sijapaa kwenda kwa Baba. Baadaye akaambia, enda waambie wanafunzi wangu tutakutana pahali fulani. Jiulize swali, alienda wapi? Kabla hajakutana na hao wanafunzi penye alituma Mary kuambia wakutane, alienda wapi? Alipaa mbinguni. Ndio maana baada ya kurudi duniani haraka, hakuchukua hata masaa mengi, alirudi haraka. Aliporudi ndio maana aliruhusu wanafunzi wamguze. Maana walimwambia walipomdoubt kama ni yeye ndiye amefufuka, akaambia wanafunzi shikeni, nishikeni, shikeni. Lakini alipofufuka mara ya kwanza aliambia Maria, usiniguze, bado sijapaa. Najua umeona kitu, umepata mwangaza. Moreover, it is interesting to note that on the day Christ was resurrected, some of the saints who have slept in the Lord were also resurrected to bear the testimony about the Savior's resurrection in Jerusalem. Matthew 27 verse 50 and verse 53. Unakumbuka wakati Yesu alikufa msalabani, giza ilitokelezea, tetemeko la ardhi ikatokelezea, wafu wengi sana wakatoka kaburini. Sikia, sikia, nizingatie. Kaburi lilitetemeka zikapasuka pasuka, wafu wengi waliokuwa wamelala kaburini wakabaki hapo kaburini kwanza. Sikiza kwa makini nifuate. Alafu Yesu alivyofufuka siku ya tatu, akafufuka pamoja na wao. Hallelujah. Are you following me closely? Akafufuka na hao wafu. Mathayo 27, soma mstari wake wa 50 na 53. Wafu wakafufuka na Yesu na wakatoa ushahidi kwamba Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ila hata wale ambao walikuwa wanapinga kwamba Yesu hajafufuka wapate kuamini kwamba kwa ushahidi wa watu watatu ama wawili ama wanne waamini kwamba Yesu kweli amefufuka. Kwa hivyo alipofufuka na wao akapaa nao mbinguni baada ya siku 40. Hakupaa nao hiyo siku alipopaa mbinguni kupeleka mwili wake na kurudi Present himself to the Father. Au walibaki duniani, wakakaa duniani, wakangoja hadi siku Yesu mwenyewe alipaa kwenda mbinguni kurudi kwa Baba, alipokuwa akiaga wanafunzi, bye, tukutane mara ya pili tunaporudi kuwachukua mbinguni, bye. Yesu hakupaa peke yake, alipaa na wale ambao alifuka na wao alipofuka. Najua unashangaa hii imeandikwa wapi? Katika Biblia. Soma Biblia, Waefeso 4 mstari wake wa 8 imenakili maneno hayo, imenakili maneno hayo. Hata roho ya unabii imenakili maneno hayo. The Redeemer presented these saints to the Father as the first fruits of his work of redemption. Revelation chapter 5. Tenga muda na usome Ufunuo 5. Inaongea Yesu alipopaa mbinguni, alienda na mavuno na akapeleka hao mavuno mbinguni. Ufunuo 5 akapeleka, na walikuwa hao watakatifu walikuwa wanaakilisha, walikuwa ni waliokombolewa wa kwanza na damu yake. The Father's acceptance of this wave sheaf made certain the later resurrection and gathering of the much greater harvest of human family at the end of the age. Sikiza, kupelekwa kwa hawa watu mbinguni na Yesu ilikuwa ni uhakikisho kwamba kutakuwa na siku watu wengi watafufuliwa, watakusanywa na watapelekwa mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, hii ni uhakikisho kwamba bila wasiwasi wowote kutakuwa na ufufuo wa wafu. Yule mpendwa aliyefariki, mpendwa wako huyo aliyefariki, siku moja kuna hakikisho tulipewa, watafufuliwa. Haleluya, watafufuliwa. Na usiwahi kaa ukisema hakuna atakayeenda mbinguni maana kila mtu ni mtenda dhambi. Sikiza, Yesu ashatoa ushahidi kwamba watu wataenda mbinguni. Kama wewe unataka kutoa excuses ya dhambi, ya kukaa kwenye dhambi, ukisema kila mtu ni mwenye dhambi, sikiza, kuna wale watatoa ushahidi mbinguni, mbona sisi tulimanage? Mbona sisi tuliweza? Waliweza kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. So Wakorintho wa kwanza 15:20 na 23, Wathesalonike wa kwanza 4:16. Kwa sababu ya muda, niruhusu niingie katika sherehe ya 4, the fourth, halafu tuone kama tutakata tena hapo tuendelee baadaye ama tunaweza endelea haraka. Sherehe ya 4, the Pentecost. Sherehe ya 4, Pentecost, sherehe ambao walikuwa wanasherehekea tena ingine ni sherehe ya Pentecost. Ilikuwa inasherehekea wakati gani? Kiweza kitabu cha Walawi na kitabu cha Walawi, Leviticus, mambo ya Walawi 23:15. Soma hadi 20 mamoja. Leviticus 23 verse 15 to 21. Period. Ni wakati gani walikuwa wanasherehekea? When was it celebrated? Sixth day of the third month called Sivan, the month of Sivan. Mwona jinsi sisi hapa Kenya na Afrika tunatumia kalenda ya Gregorian ambayo iko na January, February, March. Wayahudi wanatumia kalenda yao ambayo ina majina tofauti. Inaitwa mwezi wa kwanza ni Nisani, lakini mwezi wa tatu ni Silvan, mwezi wa Silvan, Silvan month. Sasa tarehe 6 ya huo mwezi wa tatu ndio walikuwa wanafanya sherehe ya Pentekoste. Je, sherehe ya Pentekoste ilikuwa inafanya ni vitu gani? Acha nikuonyeshe vizuri. Kwanza, ilikuwa inaanza lini? This period is obtained by counting 50 days from the feast of first fruits, that is 16th day of the first month Nisan. So Waisraeli walikuwa wanahesabu siku 50. Pentecost, unajua neno Pentecost inamaanisha 50, the 50th day. So walikuwa wanahesabu siku 50 kuanzia siku ambao walianza kusherehekea first fruits. Hiyo first fruits zikipelekwa kwa kuhani, kuanzia wakati huo inaanza kuhesabuliwa 1, 2, 3, 4. Ikifika tu siku 50 wanakimbia tena hekaluni, wanakusanyika pamoja, wanafanya sherehe ambayo inaitwa sherehe ya Pentekoste. Zingatia neno 50, siku 50. And the symbolism is derived from the fact that Moses received the Ten Commandments on Mount Sinai 50 days after the Israelites left Egypt on the night of the Passover. Skiza. Exodus 12, read the whole of it. Exodus chapter 13, verse 3 to 10. Then Exodus chapter 19. Go ahead and read Exodus chapter 20, verse 1 to 21. Kwamba jambo la kwanza ilikuwa inawakilisha ukweli kwamba Musa alipokea amri 10 za Mungu siku 50. Siku ngapi? Siku 50 baada Waisraeli kutoka nchi ya Misri, ule usiku waliotengeneza Pasaka. Kwa hivyo hii siku 50 hadi siku Musa anapewa amri 10 za Mungu inaanza wakati Waisraeli waliambiwa wachinje Pasaka kabla hawajatoka katika nchi ya Misri. Jioni hiyo, usiku huo, ndio siku 50 inaanza kuhesabuliwa. Siku ya 50 Musa akaitwa na Mungu mbinguni, akapewa amri 10 za Mungu. Na nimekupea aya za kusoma. Fuatilia tu kuanzia Exodus chapter 12, enda 13, chapter 13, enda chapter 19, na usome chapter 20. Pentecost is also known as the Feast of Weeks and was celebrated in connection with the feast, with the first fruits of the wheat harvest. Pia ilikuwa inawakilisha, ilikuwa pia inaitwa sherehe za wiki, the Feast of Weeks. Maana siku 50 ni wiki ngapi? Wiki kama 7. So ilikuwa Feast of Weeks. Ilikuwa pia inaitwa sherehe ya majuma. Sawa sawa, sherehe ya majuma. So majuma 7 na siku moja. So ilikuwa inasherekewa ikiunganishwa ama ikifatana na sherehe ya malimbuko, first fruits. Sikiza kwa makini. First fruits of wheat harvest. So mwana first fruits of wheat harvest, hii ngano ilipokuwa inavunwa pia ilikuwa inafanywa pamoja na siku ya Pentekoste. So siku ya Pentekoste inasherekewa, wakati huo huo tu sherehe nyingine inafanywa kupeleka first fruits ya ngano sasa pale. Sikia, inawakilisha nini? Representation. Christ fulfilled the festival of Pentecost by honoring the promise he made to the disciples in relation to the outpouring of the Holy Spirit. Just as the Feast of Pentecost came exactly 50 days from the Feast of the First Fruits, so was the Holy Spirit also poured out on the apostles exactly 50 days after the resurrection of Christ. Acts chapter 2. Hallelujah. Ya kwamba hii sherehe ya Pentekoste ambayo Waisraeli walikuwa wakisherekea siku 50 baada ya first fruits, vile vile Yesu naye alitimiza hii, alitimiza unabii huu, alitimiza sherehe hii kwa kuheshimu, kwa kutimiza ahadi ambayo aliwaambia wanafunzi kuhusiana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Jinsi sherehe ya Pentekoste ilivyokuja siku 50 baada ya first fruits, vile vile Roho Mtakatifu naye alimwagwa kwa wanafunzi siku 50 Exactly 50 days after the resurrection of Christ. Baada ya Yesu kufufuka siku 50 ukihesabu, naenda 40 days, 30 days, alafu naenda ongeza siku zingine 10, hiyo ni 40, alafu siku ya 50 Roho Mtakatifu anamwaga. Maana Yesu alipaa mbinguni baada ya siku 40. Na si hiyo siku Yesu alipaa mbinguni hakumwaga Roho Mtakatifu hiyo siku. Alikaa siku 10 kwanza huko mbinguni. Baada ya siku 10 ndio Roho Mtakatifu akamwagwa. So 40 days ambaye alipaa mbinguni plus hiyo 10 days aliyokaa mbinguni, 50 days Roho Mtakatifu akamwagwa. Kwa hivyo hii inadhibitisha kwamba yale maneno ya 50 days ilikuwa pia inatabiri, ile sherehe ya Waisraeli ilikuwa inatabiri Roho Mtakatifu atamwagwa baada ya siku 50. Kwa hivyo Pentecost inawakilisha Roho Mtakatifu. Na pia unakumbuka vitu ambazo zilifanyika wakati huo. So hapo hiyo ndio hitimisho ya the feast, the spring festivals. The spring festivals, sherehe za kwanza. Wapendwa, napomalizia nataka nikuulize swali. Je, umesoma sherehe ngapi so far? Sherehe 4 za kwanza ambayo inaitwa spring festivals. Ya kwanza Passover, ya pili Unleavened bread, ya tatu first fruits, ya nne Pentecost. Na zote zilikuwa zinamlenga nani? Yesu. Zote zilikuwa zinamlenga Yesu. Mungu anatupenda sana. Ingawaje Waisraeli walikuwa wanafuata hizi sherehe, lakini walikuwa wanakosa kujua lengo kuu ya Mungu kuwapea hizo sherehe. Walichukua kama custom. They took them as custom. Walichukua kama tu kawaida, watu wa kufuata tu sheria ya dini bila kujua maana, bila kujua hizi sherehe zinafaa kuelekeza wao wapi. Ndio maana walienda wakamuua Yesu, maana wako wanajua hizi sherehe walizokuwa wanazifuata zilikuwa zinamuelekeza kwa Yesu. Wapendwa, na kuna watu kadha wa kadha kama wana wa Israeli, ni watu wa dini, watu wa dini kufuata sheria za dini kama custom. Dini, watu wa dini, lakini si watu wa kiroho. Kuna tofauti ya watu wa kiroho na watu wa dini. Watu wa dini wanafuata tu masheria bila kujua, hata kama wanajua lakini hawajui inafaa kuwapeleka kwa Yesu. Lakini watu wa kiroho wanafanya kila kitu wakimuhusisha na Yesu. Je, hii itanisaidia nini kwa wokovu? Je, inasaidia nini na uhusiana aje na Yesu Kristo? Wapendwa, wewe, are you following custom or you are a spiritual person? Are you a religious person or a spiritual person? Okay, sorry, a spiritual person will automatically become a religious person. But not all religious people are spiritual, but all spiritual people are religious. So are you religious or spiritual? May God help us to be spiritual, and may God help us to learn this thing. Bado sherehe zinaendelea. Ningeendelea maana kuna sherehe zingine ambazo sijataja, sherehe kama Autumn Festivals ambayo ni Day of Atonement pamoja na Tabernacles. Hiyo nitakuja niongelee katika sehemu ya tatu ambayo inakuja. Leo ridhika na pahali tumejifunza. Mungu akubariki na hayo na akusaidie uwe mtu wa kiroho, mtu wa kumtii Yesu, mtu wa kumwagika mbele ya Yesu. Ambia Yesu, natamani pia nikue mbinguni siku moja, niwe pamoja na wale first fruits, first harvest mbinguni. Nijaze na Roho Mtakatifu uliomwaga wakati wa Pentekoste. Sasa ni wakati wa kudai ahadi ya Yesu. Dai ahadi ya kupatikana mbinguni, dai ahadi ya damu ya Yesu, dai ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa tubu dhambi zako, atakusamea na ataweka tabia yake ya takatifu juu yako. Utahesabiwa kama uliishi duniani bila dhambi kwa sababu tu ya tabia ya Yesu.
Mungu anakusamea na utaenda mbinguni. Katika jina la Yesu tuombe. Mungu, asante kwa fundisho hili, tubariki hadi tutakapoanza fundisho lijayo. Pia wale ambao wameguzwa wanataka kutoa maisha yao kwako Yesu, Mungu wapokee, wasaidie, wakumbuke, wajaze Roho Mtakatifu, uwaahidi ufalme wa mbinguni, uwasamee, wapokee. Zaidi ya yote washindanie dhambi, utushindie dhambi na nguvu yako na damu yako, na utushindie matatizo ya hii dunia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bye bye. Meshack Orono.